Wa an Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yad'u bihaula'i al-kalimat. Anahadithia Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kwamba alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, akiomba kwa kutumia maneno haya. Alkalimat ni maneno yalikuwa mengi. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu akiomba kwa maneno haya akisema nini? Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako kutokana na fitna ya moto. Ni nini fitna ya moto? Fitna ya moto ni kitu gani? Ni mambo ambayo kwamba yanamfitini mtu mpaka anapelekwa motoni. Ashahawat allati yuftanu biha alabdu fatakun sababan lidukhuli nar, matamanio na vishawishi vinavyomsukuma mtu vikamsonga roho yake mpaka akafanya mambo mabaya na mwisho akaingizwa motoni. Tumeelewana eh? Na vile vile inaweza kuwa maana yake ni zile fitna au taubikh au masuto anayopata mtu akiingizwa motoni, kama Allah anavyosema, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Akishatua mtu motoni anaulizwa, kwa nini hamjapelekwa mitume? Sasa pale hata akisema ndiyo sio saidii kitu, hukumu imeshapita, keshatiwa motoni. Tumeelewana eh? Taubihi zile na kejeli anafanywa mtu akiwa motoni ndio zile unazojikinga nazo wewe. Tumeelewana eh? Hizo ndo fitna ni fitnati nar. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar. Na kwa nini Mtume akasema hii neno fitnati nar? Kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba huffatin naru bishahawati, ule moto umepambwa kwa mambo ya kuvutia vutia hivi. Ule moto umepambwa kwa mambo ya shahawa shahawa hivi, mambo ya fitna za wanawake, mambo ya fitna ya uongozi, mambo ya fitna za kidunia, mambo ambayo nafsi inavutika nayo, ndio imepambwa nini? Umepambwa moto. Na ingekuwa moto umepambwa kwa mambo mabaya mabaya, asingeingia mtu motoni, asingeingia mtu motoni. Tumeelewana eh? Lakini imekuwa kama mua, unakula mua kisha baada ya dakika mbili unakutana kifundo. Ndio hapo shughuli inapoanza, ndio moto. Unaona mambo mazuri mazuri yamepambwa nje, kumbe ndani sasa kuna nini? Kuna moto. Kisha akasema baada ya kusema a'udhu bika min fitnati nar, akasema wa adhabin nar, na adhabu ya motoni. Sasa tumesema fitna ni yale mambo ambayo inakupelekea kuingia motoni, ni fitna zake zinaweza kufitini wewe mpaka ukaingia wapi? Motoni. Na wakati mwingine linaharamishwa jambo kutajiwa jepesi kwamba usije ukaingia katika kubwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala taqrabu zina, wala usikurubie nini? Zina. Ilitakiwa kwa kawaida mtu Allah aseme nini? Wala taznu, msizini. Lakini akasema wala msikaribie, kwa maana kwamba yale maonyo yamekuwa makubwa mno kuliko hali ya kawaida, kwa sababu huwezi kuzini bila kukaribia. Sasa mpaka zile kurubati zile ya kukaribia ya zina yameharamishwa vile vile. Tumeelewana eh? Ndio maana huku kuambiwa nini? Min fitnati nar, mambo yanopelekea mtu kuingia motoni. Ndio maana akasema mara ya pili wa adhabi nari, na adhabu ya moto, hasa jahannam. Mimi najikinga kwako na adhabu ya moto. Na kisha akamaliza wa min sharri alghina wal faqri, na shari itokanayo na utajiri.
Sasa kama utajiri una shari, umaskini hal kadhalika vile vile. Alfaqr, utajiri una mitihani na umaskini una nini? Una mitihani yake vile vile. Mara nyingi tumekuwa tukisema maneno kama haya, utajiri una mitihani yake na umaskini una mitihani yake. Na mara nyingi Allah Jalla waala akitueleza ndani ya Qur'ani kuhusu mitihani ya kukosa na kupata, anaanza na mtihani mkubwa kwanza ambao ni kupata. Sisi wanadamu tunadhania kwamba matatizo ni katika kukosa. Hapana, matatizo makubwa zaidi katika nini? Kupata. Kwa sababu ukikosa ndo huna cha kutumia, cha kufanya ile maasi we huna, umezuiliwa. Lakini ukipata ndo unacho, lazima utumie. Sasa tumeelewana eh? Ndo unacho, lazima nini? Lazima utumie. Ndio maana akasema katika Walfajri, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu. Kaanza kwanza na takrim. Ama mwanadamu tunapomtia mtihani, anapomtia mtihani Mwenyezi Mungu mwanadamu, fa akramahu, jambo la kwanza akafanya nini? Akampa takrima, akamfungulia, akamkunjulia. Na mwanadamu ana tabia akikunjuliwa anajisahau. Innal insana la yatgha, mwanadamu anajivuna, anageuka, anabadilika. Arraahu istaghna, anapojiona sasa kwamba yeye kapata. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kupata ni balaa vile vile kubwa sana. Kupata ni mtihani, yote ni mtihani. Allah anasema nini? Wanablukum bisharri wal khairi fitna, na tutakutieni mitihani katika mambo ya shari na ya kheri, kwa maana kwamba katika mambo ya kupata na mambo ya kukosa vile vile, yote ni nini? Ni mitihani. Tumeelewana eh? Kwa sababu wakati mwingine mtu anakosa mpaka anafika pahala mtu anakufuru, kuona kwamba kwa nini mimi tu kila siku ninaumwa mimi kila siku naumwa mimi tu, nimekuwa nimekosa nini Mungu mimi? Kwa nini Mungu ananifanya hivi? Yaani mtu mpaka anakufuru kwa sababu kila siku anafanya nini? Anaumwa yeye. Akimwangalia mwenziwe, jirani yake, nani yake, nani yake, wazima bukheri 25 linamuumiza lile. Sasa imekuwa kule kuuma baada ya kuwa rehema kwake imekuwa nini? Kumekuwa ni adhabu na fitna na mtihani kwake. Tunaelewana eh? Na wakati mwingine afya inakuwa ni mtihani kwa mwenye nao vile vile. Kutaka aonekane yeye ni bingwa, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni hodari, anaweza kula na wanawake watatu mpaka wanne kwa siku, pesa anazo, afya anayo, wa hakadha. Mtihani Sheikh. Ni nini? Ni mtihani. Kupata duniani ni mtihani na kukosa ni nini? Ni mtihani. Na wakati mwingine, mara nyingi Muislamu uwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu anachokupa ndio kheri kwako. Roho yako isipaparike kutaka ya ambayo wengine wanayo. Kile Mwenyezi Mungu alokukadiria hicho ndo bora kwako. Usije ukafikiria kwamba kama mimi ningekuwa tajiri basi ningekuwa kadha. Unajidanganya bure. Unajidanganya bure. Pengine ungekuwa mbaya kuliko watu wote wewe. Tumeelewana eh? Ndio maana Allah Jalla waala katika sehemu nyingine akasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi. Yalaiti kama Mwenyezi Mungu angekujua tu akawapa waja wake kila anayetaka apewe, lo, dunia pasingekalika. Duniani pasingelikalika. Watu wangekuwa na jeuri ya kupita kiasi. Tumeelewana eh? Muislamu lazima uamini Mwenyezi Mungu. Hishi Mwenyezi Mungu mimi alichonipa ndio bora kwangu mimi. Ningekosa hivi nikawa maskini kabisa ningekufuru, na ningepata nikawa milionea vile vile ningefanya nini? Ningekufuru. Haina maana kwamba usifanye kazi usihangaike. Haina maana hiyo. Jamani tunaelewana jamani? Ehe. Kwa hivi Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar wa adhabi nar wa min sharri al-ghina wal faqri. Na wakati mwingine ule utajiri mtu anautumia katika mambo ya kheri. Si wametumia bana kina Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu katoa mali yake yote katika Uislamu kusimamisha, Sayyidina Umar katoa nusu mali yake, Sayyidina Uthman katoa mali chungu zima. Watu mpaka leo wako peponi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mali. Kwa sababu ya mali. Lakini si jambo jepesi.
Hakuna ibada iliyokuwa ngumu kuliko ibada ya nini? Ya kutoa. Kama mtu kaingia hapa mathalan akaswali rakaa mbili, akaswali magharibi rakaa tatu, kisha akakumbuka nimeswali mbili au tatu, anaweza akarudia akaswali tena ile swala kwa sababu hana wasiwasi. Sawa. Lakini pakaingia hapa kusema jamani, leo tunahitaji leo tupate 50,000 hapa, tupitisheni harambee mchango. Akatoa mtu shilingi 5,000, afu akajiuliza nimetoa 5 au moja? Haji kusema tena ngoja nitoe 10 ili nifute ile. Hasema hata siku moja hiyo. Si mnanifahamu sijui? Maana ilitakiwa aseme kwamba 5 umetoa moja, ngoja nitoe 10 nifute kufuta kabisa ile kama. Hata siku moja afanye kitu kama hicho. Atasema nini? Ndio hiyo hiyo tena. Hiyo nilotoa ndio hiyo hiyo. Tumeelewana eh? Ni ngumu kutoa. Ni jambo gumu sana kutoa. Na mtu akitaka kujua ugumu wa kutoa ajiangalie nafsi yake mwenyewe. Ajiulize sasa, hivi mimi lini mara mwisho kutoa sadaka? Sasa ndo atajua kama kutoa kugumu. Kaa peke yako jiulize. Mimi kama mimi mara mwisho lini kutoa sadaka? Jawabu utalipata mwenyewe. Tumeelewana eh? Sasa ukiambiwa masahabu wametoa, watu walikuwa si mchezo. Wakitoa mtu kila kitu mpaka anaulizwa, madha tarakta li auladika, watoto wako mwachia nini? Kila kitu umetoa mtu. Umeelewana eh? Kwa hiyo mambo yote ni mtihani. Ndio maana Mtume anasema Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar wa a'udhu bika wa adhabi nar wa min sharri al-ghina wal faqri, na mtihani shari ya kupata na shari vile vile ya kukosa. Yote haya ni mambo ambayo mtu anajikinga nayo. Hadithi hii inatufundisha nini? Ya kwamba al-khawf minan nar wal-ibti'an an iqtirafi ma yusabbibu dukhuliha min al-ma'asi wal-mukhalifat. Yatakiwa mja mara zote ajiogopee nafsi yake, auogope moto, kama ambavyo Mtume alikuwa anaomba kila siku dua hii kwa kuogopa nini? Kwa kuogopa moto. Umeelewana eh? Sasa ikiwa yeye bwana Mtume na utume aliopewa na namna alivyokuwa maasum na kila kitu, bado anaomba dua hii. Mimi na wewe tulitakiwa dua hii tuombe mara 10 kwa siku au mara 20. Kwa sababu sisi tumejaa nini? Maasi. Tumeelewana eh? Uombe dua hii kila mara kwa sababu uogope moto na kukaribisha na nini? Na moto. Usijifanye shujaa bana. Mtume katika hadithi nyingine kasema mtu mmoja mwenu asipende kabisa kukutana na adui yake. Si jambo zuri. Hata kama unajiamini vipi, wakati mwingine mtu anakutime, anakupiga kitu kimoja tu, hata kama ulikuwa we black belt. Tumeelewana eh? Black belt ulikuwa, anakutime, anakupiga kitu kimoja tu basi. Khalas, habari imekwisha. La tuhibbu nini, Mtume anasema msipende kukutana na nani? Na adui yako. Kwa hiyo kadhalika usipende kukumbana na mitihani ambayo itakukaribisha katika mambo mabaya. Maana mimi sishughuliki mimi mambo ya wanawake hayanishughulishi. Mambo ya wanawake ya kushughulika, mimi na mke wangu bwana. Hujakutana na vitu bwana we, acha maskhara bwana. Maana mimi nafunga. Mimi alhamdulillah. Maana kabisa kabisa mimi mambo ya matamanio bali kabisa. Wewe bwana wangu wewe. Umekutana na vitu wewe. Mwenyezi Mungu kaumba bwana. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu kaumba. Sio mchezo Sheikh. Unatetemeka, unakutana na mtu anatetemeka, unajiuliza huyu kiumbe malaika nani? Maana mimi nafunga, unafunga utafungwa vile vile. Tumeelewana eh? Wengine mambo ya mali, mambo ya pesa vile vile. Usitake kabisa kuaminiwa kwa pesa. Maana mimi muaminifu, uaminifu na kikomo chake Sheikh. You will be tempted. Mpaka utakuwa hatari, unajiuliza kwani itakuwaje? Naweza kuchukua mara moja. Unakuja kuadhirika mtu mzima. Kwa hiyo usipende kukutana na vitu vya kukutia mtihani hivi. Ndio maana hii Allah Mtume anasema iombe dua hii. Fitnatin nar, mitihani na sababu ambazo zitakupelekea kuingia nini? Motoni. Usipende kukutana nazo kabisa.
Ndio mafundisho hadithi hii. Kadhalika, inna fil ghina wal faqri khairan liman ahsana istighlalihima, hakika katika utajiri na umaskini kuna mambo mazuri vile vile, si mambo mabaya. Utajiri mzuri na umaskini vile vile una uzuri wake, lakini kwa yule ambaye ataweza kumasta ile mambo mawili. Kama ni mtu tajiri kisha akaweza kutumia utajiri wake vizuri, lo, yeye ni katika watu wa peponi. Saidina Uthman alitoa mpaka Mtume akasema huyu Uthman kuanzia leo hataguswa na moto. Angalia mtu yuko duniani hataguswa na moto, yuko wapi? Duniani, katoa mali. Tumeelewana? Kwa hiyo sio kitu kibaya kwamba mtu useme staki mestaki. Uombe Mwenyezi Mungu kama jambo lina kheri na wewe na akupe, na kama halina kheri na wewe asikupe Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Ndio maana ile dua nyingine Mwenyezi Mungu akatufundisha katika Qur'an, katika Sura Al-Baqara, wala tahmil alaina isran kama hamalta alladhina min qablina wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Mwenyezi Mungu usitubebeshe mambo ambayo hatuwezi kuyabeba. Tumeelewana? Sijui kila mmoja katika sisi ni expendable. Anafika pala mtu anaduaa kaemewa, shekhe mzima anachemsha hivi anatetemeka, maana yake bibi, unajua vipi shekhe? Unajua. Kishafika melting point, kafika pala mtu kagonga. Tumeelewana? Kwa hivyo ni bora muombe Mwenyezi Mungu yale mambo, nafsi yako ione dhaifu. La tuhamilna ma la taqata lana bihi. Mwenyezi Mungu usitupe mtihani ambayo hatuwezi kuibeba. Hatuwezi kuibeba. Tumeelewana eh? Mwisho kabisa, at-tahdhir min fitnati al-ghina wal faqr. Pamepewa hadhar, tahadhari juu ya mitihani ya kupata na mitihani ya kukosa. Tumeelewana eh? Yote ni mtihani. Na tunaona hapa mtu akiwa hajapata mke anataka apate mke. Maana mtihani bwana wangu wewe. Maana sisi Waislamu unazo kazini, unaweza hivi, anataka apate mke. Anaona ana mtihani kwa sababu hanini? Hana mke. Akipata mke sasa keshaoa mtihani mwingine sasa. Unajua shekhe, mke wangu bwana, mbona umechelewa? Ah bwana, mke wangu bwana, mbona siku hizi hapa jina tuko? Ah bwana, mke wangu bwana. Kila kitu yeye wana waifu waifu waifu, yeye anamtumia waifu tu. Maana unajua waifu, maana waifu. Mbona hatukuone katika darasa? Bwana waifu, unajua waifu. Bwana waifu vipi bwana wangu we? Mtihani waifu kwa nini? Ka mtihani. Mimi najua kuna mwanafunzi wangu mmoja anakaa karibu hapa hapa. Wallahi tangu kaoa msikitini kahama kabisa. Na Sharifu namjua, kijana wetu hapa. Bwana. Kila nikimwambia unajua sasa nitakuja mpaka leo. Miaka sasa hivi imekuwa waifu kamzuru. Waifu kamzuru. Mtihani imefeli ule. Tumeelewana? Sasa akapata waifu, sasa hajapata na mtoto sasa. Oho. Hey, mwanangu nataka kusoma. Mwanangu kadha, mwanangu mpaka anafika na dhulumu mtu kwa sababu ya mtoto. Akiwa mdogo kapata awamu moja au wawili, akifika watatu ndo kabisa mtihani. Bwana watoto mtihani bwana wangu wewe. Watoto hawa mtihani vile vile. Waje wakubwa sasa waolewe sasa. Oho, mtihani unazidi sasa. Maana mtu kijana yule mwanangu anamtesa mwanamkata mwana, imekuwa halali. Mpaka wengine Mungu atulinde wanakufa kwa pressure kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya watoto. Anakufa mtu kwa na pressure Sheikh, kwa sababu ya nini? Ya watoto nao. Kwa hiyo cha kuomba ni dua hii. Allahumma inni a'udhuka min fitnati nar. Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na fitina zinazopelekea mtu kwenda wapi? Kwenda motoni. Au uombe rabbana wala tahmil alaina isran kama hamta alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Tumeelewana eh? Tuende katika hadithi ya pili. An Ziyad.